Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Basi nitakupa kisa cha swala mbili alfajiri, swala mbili. Mimi nilikuwa nimepigwa transfer kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Basi sikiza, kuna wakati mmoja mimi nilikwenda msikiti wa Kaloleni, kulikuwa msikiti wa Kaloleni, as-salatu alfajr. Basi nikatawadha pale vile na jamaa wakatawadha wengine, alafu kukakimiwa, kaanza kuswali. Sasa vile tumaliza kuswali, mara nikaona swafu nyuma na kuna jamaa tukatawadha pamoja, alikuwa iongoze swafu ya pili, hiyo swala ya pili kidogo kwa sampuli, lakini mimi sikufikiria sana. Sasa siku ya pili kidogo nikashtuka, yule jamaa tukatawadha pamoja, ajabu sana. Alafu kukakimiwa, tukaanza kuswali. Tulipokuwa tumaliza, wao wakaswali swala ya pili, kwa grupu ya pili. Nikasema hao jamaa lazima wamekosana, maana kuna shida fulani, labda kuna watu wataki kuswali nyuma yule imamu ama kuna kitu. Sasa baadaye nikamuuliza rafiki yangu moja, ule msikiti wa Kaloleni, nafikiri Kaloleni, jamaa swali swala mbili asubuhi. Basi akacheka akaniuliza, wewe umeswali swala gani? Mimi nikamwambia nimeswali swala ile ya kwanza, sio ya pili. Hiyo swala yako ya kwanza kulikuwa kuna kunut? Akasema yeye kuna kunut. Kunut, Allahumma hadina fi man hadait. Sasa akacheka akaniambia, basi wewe basi umeswali na watu wa bid'a. Nilikuwa sina habari, mimi sikuwa sijui habari ya bid'a wala nini. Nikasema bid'a sijui kitu gani bid'a wana mtu mzima. Kuna maneno mengine ambayo ni mageni mageni bwana. Je, na ile swala ya pili bwana akaniambia wale ni ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa. Basi mimi sikujua tofauti na sikutia maanani sana, lakini nilipokwenda nyumbani nikafikiria, nikasema naona kidogo kuna vitu tofauti tofauti, lakini sikuvielewa sana. Sasa baadaye nikachunguza zaidi kuhusu ahlul sunna wal jamaa ni kitu gani, na hii bid'a. Mtu asema anafanya bid'a, hawaswali bid'a. Nikachunguza, mimi nimetoka katika swala zetu za zamani zile, swala alfajiri tuna kunut, siku hizi hakuna. Wazee wetu walikuwa wajui kuswali sawa sawa labda, lakini siku hizi misikiti labda miwili mitatu, nafikiri TSS wana kunut asubuhi, na kuna misikiti kadhaa ambao wamegoma wao. Sasa wajua, nilipofanya uchunguzi nikagundua ya kwamba kuna maimamu wamekuja wapya, wana maoni mapya. Kuna maimamu wametoka Makka, wametoka Madina, University of Madina, okay? Ile University of Madina inachukua wanafunzi kutoka kila pahali duniani, alafu inawasomesha, wanasomesha bure, wanapewa pesa, wanapewa kila kitu, alafu wakirudi nchi zao wanalipwa mshahara, nafikiri. Sina hakika hapo hivyo, wanalipwa mshahara. Alafu walikuwa na program wanafuata. Hii program ni kusukuma mfumo wa Saudi Arabia na mawazo yao, na walikuwa na bidii kweli kweli, na walikuwa na nguvu, na walikuwa na vitisho pia. Sasa ilikuwa sio rahisi watu ambao wa kawaida kushindana nao, kwa sababu walikuwa watu wengi walikuwa wafuata, wamesomeshwa, lakini hawafahamu kabisa. Hawa jamaa kutoka University of Madina wamesoma kweli na wanakuja na ilmu kali kabisa. Sasa swali langu ni, watu wakiwa hawaelewani katika msikiti mmoja, ni rahisi kabisa mtu kuja pale vile na kuwaambia hivi na hivi na kuwafanya wawe magrupu mawili matatu vile, na hiyo ni alama mbaya kabisa, sio alama ya maendeleo. Na kusema kweli, maoni yangu kuhusu ahlu sunna wal jamaa na bid'a ni kuonesha kwamba sisi bado hatuna ilmu.
Kesho kutwa mtu mwingine za akaja na elimu tofauti na tukabadilishwa mara moja, na saa zingine pesa pia mara moja vile zikamwagwa, na ukishtuka nyote mnafuata. Hivi leo MBS Salman bin nani yule MBS Muhammad bin Salman amechukua, ni prince, babake sijui kama yuko hai bado amechukua, amefanya Saudi Arabia mapinduzi kila aina bwana, ameleta mabadiliko makubwa mazuri na mengine ya kutishatisha, lakini yaonyesha ya kwamba watu wa zamani walikuwa pia wakifuata hao wafalme. Sasa bin Salman amewasukuma watu wa dini kweli kweli, labda sijui hawa jamaa ambao toka University of Madina labda watakuja na mawazo mapya inshallah, lakini mpaka wakati mwingine nilikuwa nawapa kisa tu cha Ahlus Sunna wal Jamaa na swala mbili, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu ambao tuwajifunza, tuwe tuwajifunza elimu. Mtu akija na maoni mapya tuweza tukajadiliana na tunatafuta njia ambayo ni ya sawa kabisa. Mpaka wakati mwingine, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.